Nani aliambiwa? Tafunza aje watoto na wapelekwe PE.
Mimi naitwa Cecilia Waithaka. Mimi ni mzazi wa Moi Comprehensive School na tuko hapa kwa sababu ticha wetu Madam Caroline amepigwa transfer. Tumeletewa madam mwingine anaitwa Valentine ambaye amerejectiwa na wa shule zingine, na sisi pia tunamreject kwa maana huyo mwalimu yeye si performer, yeye ameangusha shule yake. Shule yake ni chafu na shule yetu ni shule kubwa, ni institution kubwa ambayo iko na wazazi. Shule yetu ni national school. This is a national school. Iko na wanafunzi over 4000 na tuwezi itikia mtu mwenye ametoka shule yenye iko below 500 akuja manage a national school like this one. Hiyo tumekataa, tumemkataa. Yeye ni mlevi, yeye ni mlevi na tutaki watoto wetu. Tuko na boarders hapa kwa hii shule. Watoto wetu wa nani tutawaachia as a boarding school? Nani atakuwa anachunga watoto wetu? Hatuwezi itikia. Hata tumepata information, yeye halipi wafanyikazi wa hiyo shule yake. Shule ni chafu, shule haina mazingira mazuri. Shule yetu tumeitengeneza, tuko na wafanyikazi wengi kwa hii shule. Tunataka mtu mwenye anajua kumanage shule. This is an international school. This is shule ya kuleta mwalimu ovyo ovyo. Watoto wetu wamezoea. Watoto wetu hata tujui, hata tujaona wakikuja breakfast, wajakuja kukunywa chai ya saa 4 kwa sababu hata wao wameshikwa na hofu, wamejawa na machozi. Sisi tumekataa, tumemreject. Aende.
Naitwa Saida Abdi Hassan, mzazi wa Moi Comprehensive School. Jana tumekasirika, hatujakunywa chai, hatuna furaha, watoto wetu wanalia kwa sababu Madam Caro wameenda. Hatutaletewa mwalimu wa slum kuja kufunza national school, tutakataa. No Carol, no Moi.
Jina ni Sheila Mutei, mwalimu mzazi wa Moi Comprehensive School. Tumekasirika kutoka jana, mwalimu wetu amepigwa transfer bila hata kuambiwa. Tunatoa mwalimu from slums, mwalimu ambaye hawezi kuhandle population ya 5000. Sasa tumekasirika na tunataka mwalimu mwenye ataweza kutask hii shule vile ilikuwa inaendelea, na sisi tuko na boarding hapa na watoto wetu wanateseka wakati mwalimu Caro hayuko hapa. So we want a Madam Caro back. No Caro, no Moi. We are not turning back. We are not turning back. This is a political issue. Sisi hatutaki mambo kama haya shule yetu. Tunataka shule yetu iendelee na maendeleo vile ilikuwa. We want our Caro back here. Yes.
Kwa majina naitwa Masi, mzazi wa Moi JSS. Ile kitu imetukasirisha ni moja. Hakuna transfer zinakuanga za second term. Transfers if ni ya mwalimu yoyote inakuanga end of the year. Yetu imekuja second term kwa nini? Alafu another thing, it's politically iko na wanasiasa ndio wameingilia hii kitu. Reason being, sababu huyu mwalimu kuna mahali alienda akakataliwa, ndio maana wanasiasa walikuja akaingilia amulete hapa. Tafadhali, there is time ya kucheza na politics na time ya kucheza na masomo. Kindly, ile wazazi tuko na pain yenye wazazi tuko naye hapa ni moja. Tuachane na kucheza na politics na wanafunzi. It's their future. Wacha tuache kuharibu future wazazi wa watoto wetu.
Salama, kwa majina naitwa Engineer Mboro Murage. Mimi ni mzazi katika hii shule and our complaint is more about the quality of our school. Hii shule ni moja kati ya zile shule ziliperform vizuri sana last year, both KPSEA na KJSEA. Tulipeleka watoto zaidi ya 750 kwenye national schools.
Hiyo standard ndio maana tumeleta watoto wetu hapa. So we are fighting the standard. Sisi hatuna any political motivation. Sisi hatukatai transfer zinafanywa na TSC na ni legal process. But the quality of the person who will be brought should be equal to the task. It should be equal to the responsibility. It should be equal to the challenge of a school. The numbers that we have here exceed 4,000. And you cannot bring a teacher from a school of 300, 400 to come and run a school of 4,000. The motivation of our children is driven by their captain, who is the head teacher. The moment we lose the momentum in this school, na tuna watoto wanaenda exam in less than what, 5 months. This is not the right time to destabilize a school. At the time when the school is headed to national exams, wakati ndio sisi tunajaribu ku install the morals of the children wengine. So I think the right thing is to let the teacher who was running the school complete her time, and the reasons behind her transfer were not given to us. We are the stakeholders of this school. Sisi ndio tunalipa school fees. Sisi ndio tuna run the programs in this school. So sisi ndio stakeholders namba moja, na watoto wetu ndio stakeholders namba moja. Politicians are not part of this school. Na hiyo CDF pesa ni pia ni pesa yetu, sio pesa ya mtu mwingine, pia ni yetu. We are the taxpayers. So we are parents and we are taxpayers, and we are not going to allow our school to be infiltrated by political motivation. And that is our stand. So whether it's Caro or any other, ule mwenye atakuja has to be very competent to the same standard. So we are fighting for the rights of our school. Thank you.
Kwa majina naitwa Monica Mwangi. Kitu nataka watu wajue, hii shule yetu ni pesa yetu. Hii shule si ya bursary. Kwa hivyo isingiliwe na political yoyote. Yes, hii si bursary, hii si bursary.
Sawa, kwa majina naitwa Nehemiah Siro. Mimi pia ni mzazi. Mimi pia ni mzazi hapa Moi Comprehensive. Kitu ambacho kimetuleta hivi kama wazazi na ni kitu kimoja. Tutaonekana wajinga sana. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mamu, ngoja kidogo. Nilikuwa ninasema hivi, tutaonekana wajinga sana tukikubali ambaye amekuwa rejected kule nje, sisi tunamkubali hapa. Itakuwa aje hivyo? Kwa hivyo sisi kama wazazi tumesema kwamba Caro kule ambako anaenda hatuna nguvu kumrudisha, lakini tunahitaji mtu ambaye kwa hakika ata maintain the standards za hii shule. Mungu awabariki bana.